Zanzibar, pengine tahadhari gani wanapaswa kuichukua wanapoielekea michuano hiyo?
Kwanza matokeo ya JKU hajashtua watu.
Hajashtua?
Ni kawaida tu.
Okay, Msajigoli, yani mechi inavyoanza ulikuwa unatarajia kuona JKU ikifanya vizuri?
Singida angeshinda ingekuwa maajabu kwangu. Na Singida anashindaje?
Singida ingeshinda ingekuwa maajabu.
Anashindaje Singida?
Okay.
Unajua watu ambao wamesahau. Labda ni majina tu yamebadilika, lakini JKU na Singida sio kwamba hawajawahi kukutana. Washakutana, ile ilikuwa hatua awali ya kombe la shirikisho.
Okay.
Kuna mechi hapa Singida ishinda mabao 4 hivi. Alafu mechi ya pili JKU walikimbiza mpaka bao 3 kama nakumbuka, mtanikumbusha. Lakini ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo si mechi ambayo inakuwa nyepesi kiasi hicho kwamba mtu akifungwa anashangaa amefungwaje, hapana. Licha kwamba JKU hapo Zanzibar, maybe watu wafuatilie ligi ya Zanzibar wasijue bora wao, lakini michezo miwili ambayo wamesha kuicheza na Singida ambayo ilikuwa na watu wengi tu kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo hivi sasa, haikuwa mepesi, ilikuwa michezo mizuri. Kwa hata kuelekea jana nilikuwa naiona hiyo dalili ya mechi kuwa ngumu, na ndio maana Singida ilitangulia, lakini baadaye JKU akafanya comeback vizuri, mechi ikisha kwa sare, baadaye kwenye penalti akaweza kashinda. Na kingine, Singida pia ni timu ambayo ukiangalia, mimi nikiangalia haipo haijakaa kushinda makombe. Singida wana jambo lao ambao wanaitimiza kwa usahihi kabisa. Lakini wanaoshinda makombe mimi siwezi kuwapa huo mzigo kwa sababu nawaona kabisa hawapo kwenye ushindani makombe.
Wanajabo, yani wanashiriki michuano kwa ajili gani kama hawapo kushindania makombe?
Wanajua wenyewe, lakini ukiwaangalia sura zao tu hazijielezi kwamba hawa wapo tayari kwa ajili ya kushindana. Ndio maana kuna siku hapa wewe ukitaka ujue kwamba hawa wapo serious na makombe, wasikize wale makocha wanaoondoka kauli ambazo wanazisema. Kwa mfano Patrick Aussems anakuambia kabisa kama hiyo timu haipo tayari kushindana na timu X, huwezi ukashinda. Yaani hiyo timu ambayo unataka kushindana ipo kwenye ligi moja ambayo wewe mwenyewe unashiriki. Alafu hiyo hutaki kushindana nayo, utashindaje ile kombe? Huwezi kushinda kombe kwa namna hiyo. Kwa hiyo Singida wana kazi yao ambao wanaifanya kwa usahihi. Katika hiyo mimi nikiona na wanambwela hapo naweza nikauliza, lakini unashinda makombe sio ni hapo. Sasa tuna Azam leo hii, Azam akishinda kuchukua ubingwa anaweza kumuuliza, unamuuliza kwa kipi? Kwa sababu kazi yake ambayo imemleta pale Azam anaifanya vizuri. Ukiangalia jezi ya Azam kama unavyoniona hapa imejaa makampuni ya kutosha ya Azam, na ndio kazi ya Azam ambayo anaifanya basi. Lakini kwenye issue ya kushinda makombe unakuwa unamlaumu, tunampa jukumu ambalo yeye mwenyewe alifanya. Ndio kama Singida. Kwa Singida kutolewa jana ilikuwa ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakitarajia, kwa sababu jukumu lake Singida kwenye mpira sio kushinda makombe na kazi yake special.
Sawa, Singida ana kazi yake special katika michuano ambayo anashiriki na jukumu lake sio kushinda ubingwa wa michuano hiyo. Kweli Wakanda? Mwenye Singida yako.
Sidhani, kwa sababu kuna namna ambavyo ukiziangalia timu huwa zinazungumza kwa matendo.
Okay.
Matendo yanayofanywa na Singida Black Stars, sio timu ambayo inajitengenezea mazingira magumu kwenye ligi. Leo hii tunazungumza aina ya sajili ni kielelezo tosha cha hii timu ina malengo gani. Ukiangalia so far tunasajili wachezaji ambao project wise ni watu ambao within the next 2 years tuanze kuwa challenging enough katikati ya Simba ama Young Africans. Kwa hiyo hizi nyingine zitabaki kama theory kwa sababu hamna mtu ambaye amefanikiwa kuprove kama Singida ni timu ambayo ina affiliation na timu nyingine kwenye ligi kuu Tanzania bara. By the way, we are stating a fact. Hapajawahi kuwa na timu inaitwa Singida ambayo imewahi kuifunga Simba.
Okay.
Lakini kuna timu ambazo zinaitwa Singida ambazo zimeshawahi kuwafunga Young Africans, tena sio kuwafunga na kuwaondoa kwenye michuano ya ilikuwa ni michuano ya FA at the time. Lakini juu ya hiyo, hii timu ambayo tunaizungumza sasa hivi, hii Singida Black Stars, hii timu misimu miwili nyuma imetoka kumfunga Young Africans. Watu wasifananishe Singida, hii ni EF. Imetoka kumfunga Young Africans. Kwa hiyo tukija kuangalia, tukirudi kwenye project ni EF, EF ndio hii.
Iliyomfunga Yanga ilikuwa ni EF, ilikuwa Singida ambayo ilikuwa Mbeya. Singida hajawahi kumfunga Yanga.
Umesema sasa ukirudi kwenye background ya hii team, hii team kuna siku iliitwa EF.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi ukaiondoa EF kwenye Singida Black Stars.
Yaani baada ya kununuliwa kuja Singida, EF ikafa pale Mbarali Highland Estate, ikaja Singida ikawa ni Singida, sio EF tena.
Yani no matter what utakachofanya. Yani ni sawa na leo hii Simba huwezi ukamtoa kwa kuitwa Sunderland.
Okay.
Sunderland na Simba ni kitu kile kile. Queens FC na Simba ni kitu kile kile. Kwa Young Africans kabla ya kuitwa Yanga kuna jina lilikuwa New Youngs na Young Africans ni kitu kile kile. Yani huwezi ukawatenganisha hawa watu. Kwa hiyo Singida msimu miwili nyuma ametoka kumfunga Young Africans, meaning hawana affiliation na hii timu. Yani itabaki theory kwamba hii timu ina mapenzi, labda ina baadhi ya viongozi ambao walishawahi kwa mashabiki wa timu fulani. Kwa hiyo sasa hivi kwa aina sajili zinazofanywa, huwezi leo hii ukaenda ukamsajili Jonathan Sowah, huwezi leo hii ukaenda ukamsajili mtu kama Arthur Bada, huwezi ukamsajili mtu kama Serge Poku, huwezi ukasajili watu kama Maruf Shakei, alafu lengo lako likawa mwisho wa siku kutotoa mataji. Singida Black Stars ni timu ambayo obviously kushiriki kila mashindano Ina lengo la kwenda kuyachukua mataji kwenye mashindano, lakini kinachokwamisha actually ni zile dakika 90 ambazo tunaenda kuzishuhudia uwanjani. Yes, kuna muda inafanya makosa ya kiufundi na kuna muda mwingine ukiangalia kuna baadhi ya vitu ambavyo haviendi sawa, hasa kwenye zile dakika 90 za uwanjani, ndio mwisho wa siku unakuta timu inadondosha alama. Lakini kwenye uhalisia,
Wakanda samani kidogo. Kuna hoja ambayo ameitengeneza hapa Nsajigwa. Nadhani ungepita nayo ingekuwa ina mantiki zaidi. Amekwambia angalia makocha ambao wanaondoka Singida.
Ndio.
Kuna kauli fulani huwa wanazitoa. Sasa angeishi nazo hizo kabla ya kutueleza siasa anayotuletea hapa. Yaani angeishi na neno la Nsajigwa.
Hapo ndo patamu mimi. Afrika nzima hapajawahi kuwa na kocha anaondoka kwenye team A. Makocha wachache sana wanaondoka kwenye timu A alafu wakakubaliana.
Tutarejea hapo kwa kauli za makocha ambao huwa wanaondoka katika kikosi cha Singida Black Stars na tuhuma zao ambazo wanazitoa na kile ambacho wamekizungumza Nsajigwa Senior, kwa maana Singida Black Stars haipo katika michuano kwa ajili ya kubeba ubingwa wa michuano hiyo. Kipi ni kipi tutakuja kukitazama. Kadhalika bado tunazo taarifa nyingi kweli kweli. Simba kule Durban Afrika Kusini na maandalizi ambayo wanayafanya, lakini kadhalika mechi ya KMC na Simba kupelekwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Mambo yakoje? Ligi ya mabingwa Afrika pia tutaitazama. Usitoke, endelea kusalia nasi. Tamati ni majira saa 7 kamili za mchana. Hii ni Kipenga Extra Show nambari 1 mashabiki Afrika Mashariki na Kati.
97.7 EastAfricaRadio Tanga.
Together tunawakilisha.
Hey, yo, my best hapa kaka.
All the way from Nairobi is Ben Soul aka Papa Soul aka Soda.
Kapteni hapa Sholo Mwamba Mwamba Geuchuma Nondo Chiliwaya. Bando MC all the way from Shy Town.
Majaliwa Tundu Bele mzee hapa hivi Arusha tunasikiliza East
Africa Radio.
Mmenipata hapo? Mnaona nje hiyo?
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Madini.com.
Elimu ya kutafuta maisha utaipata vizuri, utaenda shule watakufundisha physics, biology, chemistry, kila kitu. Lakini kwenye elimu ya namna ya kuishi ndio kinakuja kipindi cha madini.com hiki.
Oh, yeah. Madini.com ni show ambayo it's very unique yani. Ina ideas nzuri sana.
Ni taarifa na maarifa vina combine pamoja, kwa sababu ndani ya taarifa pia kuna maarifa.
Taarifa na maarifa, madini.com manake each one teach one, kila mmoja ni teacher, kila mmoja ni denti.
Ambaye hiyo kijana inaitwa madini.com
na inatokeaga kwa wiki mara moja tu, Jumamosi saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni.
Yuko EastAfricaRadio nukta mwisho wa kunukuu.
Ana control kabumbu ile madini.com, madini.com bado na kabumbu ile.
Enjoy muziki mzuri, taarifa na maarifa.
Wow.
We got the DJs
blazing it up. This is DJ Summer TZ.
DJ Summer, roll it up.
DJ Summer TZ.
EastAfricaRadio, DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Tumerejea hapa katika Kipenga Extra Show nambari 1 mashabiki Afrika Mashariki na Kati. Sawa, asanteni sana kwa watu ambao mnatufuatilia kupitia kule EATV, lakini pia kupitia EastAfricaRadio Live kule YouTube mnatupata kwa uzuri kweli kweli. Nimekuona hapa Ward anasema Singida Black Stars mwanzoni kabisa ilivyokuwa championship ilikuwa inaitwa DTB, lakini ilivyopanda ligi kuu ikaitwa Singida Big Stars na baadaye hapo ikaja kuitwa Singida Fountain Gate na baadaye ikabadilika. Ila sasa ni Fountain Gate. Singida inachanganya.
Na itawachanganya sana.
Haya, na wakati ulikuwa unazungumza hapo kwa haraka kwa kauli ambazo makocha huwa wanazungumza mara baada ya kuondoka Singida kabla tujaenda kuungana na KMC na mechi yao ambayo imepelekwa Tabora.
By theory, Afrika nzima viongozi wenye weledi wapo kwenye timu chache sana.
Na
si ajabu kila kocha atakapoondoka kwenye timu atakayoifundisha huwa amekuwa akiraise vitu kusema kwamba Katika hii timu viongozi walikuwa wanaingilia majukumu, katika hii timu viongozi walikuwa wanafanya hivi, katika hii timu viongozi walikuwa wanafanya hivi. Leo tumekaa hapa tunazungumza, Rulani Mokwena jana ameondoshwa Wydad Casablanca. Lakini moja kati ya challenges ambazo alikuwa anakutana nazo Rulani ni namna ambavyo viongozi walikuwa wanaingilia majukumu yake. Leo tunazungumza hapa mtu anaitwa Pitso Mosimane, ilishawahi kutoka kauli baada ya Pitso kusimama na kusema kwamba ni challenge ngumu sana kufundisha Al Ahly kwa sababu alikuwa anaingiliwa hata na wale ma legends wa Al Ahly katika namna ya kupanga timu yake, wakiamini kwamba anaiharibu timu ya Misri. Leo tutazungumza hapa, nakubali kwamba alivyoondoka Patrick Aussems Singida alisema kwamba viongozi wa Singida wanamuingilia majukumu. Alipita pia Ernest Middendorp alisema, alitoa kauli kama hizo hizo. Lakini tutaondoka, tutabaki kwa Patrick Aussems. Patrick anavyoondoka Simba alitoa kauli moja, aliita uneducated, alisema aliwaita uneducated leaders, huku mbele yake akikazia maneno kusema kwamba viongozi wanashindwa kuishi kwenye weledi, wanaingilia majukumu. Leo aliondoka kocha anaitwa Luc Eymael Young Africans, alizungumza kauli hizo hizo. Meaning utakapofananisha viongozi wa soka la Afrika wana tabia ambazo zinafanana kwa asilimia kubwa. Kuna kocha mmoja Jumanne Charles aliyeifundisha Ken Gold wakati mzunguko wa kwanza upo.
Okay.
Alizungumza kauli kama hizi hizi. Meaning anavyoondoka Yusuf Dabo Azam alitoa vitu kama hivi hivi. Meaning kuna mfanano wa kitabia wa viongozi wa timu za Afrika hasa kwenye kushindwa kuishi kwenye weledi na kuishia
Ni mfanano wa kitabia wa viongozi ama ni mfanano wa kitabia wa makocha ambao
viongozi kuingilia majukumu ya makocha, ambayo mwisho wa siku inapelekea wale makocha wenye guts za kutoka na kuzungumza watazungumza, lakini wengine watashindwa hizo guts, watarudi nyuma.
Mimi hapo katika viongozi na ama katika makocha nitawaelewa wale makocha wawili walioondoka Tabora United bila kufukuzwa. Kimanze
Kimanza alifukuzwa Anthony Mekiali.
Ni Anicet Kiazma pamoja na Genesis Mang'ombe.
Mekiak, okay.
Dennis Mang'ombe.
Wale makocha wawili waliondoka Tabora wakasema kwa maana hatuendani na matakwa ya timu ambavyo anataka sisi, tunataka hiki, timu inataka hiki. Lakini wale wengine mbona hawazungumzi mpaka wakitimuliwa?
Na kingine hapo hapo, unajua amezungumza vizuri sana, mifano yake pia ameeleweka vizuri. Lakini unajua tofauti unakuja wapi? Amemtaja Ahly, amemtaja Yanga, amemtaja Azam na Singida, Simba pia na Singida. Sasa kama issue ilikuwa ni viongozi kuingilia majukumu ndio kwa mfano hizo timu zinafanya vibaya. Vuta picha, baada ya watu kuondoka hizo timu zina hali gani?
Na okay.
Yanga baada ya Luc Eymael kuondoka alikuja Nabi. Kilifuata nini? Simba baada ya kuondoka Aussems alikuja Steven. Kilifuata nini? Afu njoo kwa Singida sasa. Kila kocha akiondoka, kauli ni hii moja. Zaidi ya makocha watatu na kauli hii moja. Hiyo timu haiwezi kuwa kwa bahati mbaya. Na ubaya zaidi sio tu kwa makocha.
Ndio.
Hiyo timu hao watu wakiondoka haipigi hatua kwenda kokote. Kila siku iko pale pale. Kwa makocha wote ni waongo. Hao makocha wote wanaonea.
Hii timu ina msimu, hii timu wakati tangu aondoke Aussems ina msimu mmoja. Tangu, yani make msimu huu tumefundishwa na makocha wawili.
Sio issue tu ya Aussems. Labda tu
Msimu huu amefundisha Aussems, afu amefundisha Uma. Uma lini amesema anaingiliwa majukumu.
Ngoja kwanza. Tuanze kwa Ernest Middendorp. Ernest ameondoka.
Ernest ni team, Ernest ni Fountain Gate, kumbuka.
Ernest ameondoka. Viongozi wako Singida ni wale wale walioko huku.
Itaje Fountain Gate hii ya sasa hivi.
Waliokuwa ile Fountain Gate.
Aliyekuwa Fountain Gate, mwenyekiti wa Fountain Gate sasa hivi, mwenyekiti wa Fountain Gate sasa hivi Jafet Makau ndio alikuwa mwenyekiti wa Singida Fountain Gate ambaye bado yupo.
Waliokuwa Singida Fountain Gate na waliopo. Sasa ngoja nifanye hivi.
Kwa hiyo it means ni timu tofauti, sio timu moja.
Ngoja kwanza. Ipo hivi mtu ambaye itaja na Ernest Middendorp ndo ambaye juzi kati katangazwa kwamba ni mlezi wa Singida Black Stars, ambao Black Stars ambao ndo hii. Huyo ndio alikuwa anatajwa na Ernest kwamba huyu analeta memes kwamba panga kikosi fanya huyu, ambaye huyo huyo juzi katangazwa kwamba ni Singida, yuko Fountain Gate. Kwa hiyo viongozi ni wale wale, kilichobadilika tu ni majina. Yaani kama ni shehe kabadilika kanzu, lakini ni yule yule.
Sawa, huyo ni Nsajigwa Sini akiweza kuzungumza kwa kile ambacho kipo hivi sasa na mwenendo wa kikosi cha Singida Black Stars mara baada ya kuondoshwa katika michuano ya Muungano Cup ambayo imeanza rasmi hapo jana kwa mechi ya ufunguzi ya baina ya JKU dhidi ya Singida na Black Stars, na JKU kwenye msimamo wa ligi kuu pale visiwani Zanzibar inashika nafasi ya 5, wakati Singida huku bara anashika nafasi ya 4, sare mabao 2-2, wakaenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty. Baadaye Singida wakaondoshwa kwa mikwaju 5-6 ambayo wame
Hii kumbe haitofautiani na hapa. Huyu nguvu mbili anashiriki michuano ya kimataifa na aliishia nafasi ya tatu msimu uliopita. Ni sasa kama na Singida. Unajua mpira nao una maajabu yake. Yaani nguvu mbili si alishia nafasi ya tatu msimu uliopita, lakini sasa bado anaendelea kwenye michuano.
kivipi?
Kwa hiyo yaani mpira kuna wakati una maajabu.
Mpira una maajabu sana.
Sasa vinaingiliana vipi?
Yaani nilikuwa na relate kwamba yaani umemsema kwamba Singida kwenye ligi huku anashika nafasi ya ngapi? Ya 4.
Ya 4.
Yule anashika nafasi ya 5, lakini anashika nafasi ya 5 amemtoa nafasi ya 4. Si ndio kama hivi?
Meja, Simba kwenye ligi nafasi ya pili.
Nasema msimu uliopita sasa.
Sasa msimu uliopita sio msimu huu.
Kwani michuano anayocheza hii ya sasa hivi ni msimu upi wa kanda?
Tulishakwambia toka juzi.
Au ndio ulichokisema kwamba wewe ushabiki wa timu moja Kariakoo ndio unataka kuambia watu sasa hadharani hapa?
Tulishakwambia toka juzi Meja.
Yaani ndio umetumia mbinu hiyo?
Tulishakwambia toka juzi Meja kwamba Simba iliyofuzu kimataifa kombe la shirikisho ni Simba ya msimu uliopita.
Umetumia mbinu mbona nyepesi sana?
Simba ya msimu huu haifanani na Simba ya msimu uliopita. Simba ya msimu huu iko nafasi ya pili kwenye ligi.
Kwani yani Wakanda mfano wangu umeelewa?
Sawa, niko
Ngoja. Ngoja kwanza. Wakanda jua hajanielewa. Amesimama kwenye sehemu ambayo anataka watu wa Tanzania wote wamjue kwamba timu gani anaipenda kati ya Kariakoo. Lakini nilichokizungumza mimi nimesemaje?
Ayo anazungumza wewe.
Mimi sasa usi mtazamo wangu. Nimemwambiaje kwamba maajabu ya mpira yako hivi. JKU yuko nafasi ya 5 visiwani. Huyu Singida yuko nafasi ya 4 hapa bara. Lakini mwenye nafasi ya 5 amemfunga. Ndio kama maajabu hayo ndio kama yapo hapa sasa hivi. Sisi Yanga tumemaliza nafasi ya kwanza. Lakini kwenye mashindano hatupo. Huyu aliyemaliza nafasi ya 3 msimu uliopita ndio anashiriki. Sasa hapo kuna ubaya gani?
Ndio ulikuwa umemaanisha hivyo.
Sasa hapo kuna ubaya gani?
Hiyo logic ya Meja ni tofauti na uhalisia, kwa sababu anayeshiriki mashindano ya kimataifa msimu huu ni Simba ya msimu huu, sio Simba ya msimu uliopita, ambayo ya msimu huu, Simba ya msimu huu iko nafasi ya pili, ndo kwenye
Sawa.
Watu wanatusikiliza watakuwa wameelewa.
kimataifa iko nusu finali.
Watu wanatusikiliza watakuwa wameelewa.
Sawa, na wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wako pale Durban nchini Afrika Kusini wakiwa wanaendelea na maandalizi kuelekea katika mechi ya Aprili 27 dhidi ya kikosi cha Stellenbosch na bado Simba wanaendelea kujipanga. Ahmed Ally jana alisikika hapa kupitia Kipenga akisema kwa maana wachezaji wana morali kwelikweli kuelekea katika michuano hiyo na maandalizi yanaendelea kuelekea katika mchezo huo, lakini wakati huko Simba akiwa anaendelea kujipambanua kuitafuta fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, hapa Tanzania Kinondoni Municipal Council Football Club kwa maana KMCFC wenyewe leo wametangaza mechi yao dhidi ya Simba itakwenda kupigwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, ile ambayo itapigwa Mei 11. Kwa hiyo wametoa KMC Complex mpaka katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Na baada ya taarifa hiyo kutoka mashabiki mbalimbali na mashabiki wa Simba wengi wanasema kwa maana KMC bwana wamepokea maelekezo, wanataka kuzungusha ngoma iwe ngumu. Ndio maoni ya mashabiki yako kwa namna hiyo.
Bana, sio hilo tu dai bana. Mbona vichekesho. Kwa hiyo KMC wenyewe ndio wameitoa mechi wameipeleka
KMC mechi yao ni katika uwanja wao ni uwanja wa KMC Complex, lakini wamepeleka kule Ali Hassan Mwinyi.
sawa. Labda wameangalia swala la mapato. Yaani wameangalia zaidi kwenye swala la mapato kwa sababu wameangalia ujue unapocheza hizi timu ambazo za kawaida na hizi timu kubwa kwa maana ya Simba na Yanga, hizi timu nyingine zinaangalia kwa sababu huu ni mzunguko wa mwisho, manake usipopata hapa huwezi kupata tena. Mimi nadhani waliangalia kwenye swala la mapato zaidi na walichokiangalia.
Na wakana tumeona mechi ya mzunguko wa kwanza pale KMC Complex, Simba wakiwa wenyeji walishinda mabao 4-0 na KMC hawakuambua kitu. Mechi hii imepelekwa kule katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kuna wepesi wowote ambao KMC wanaweza kuupata baada ya kuhamisha uwanja wa michuano hiyo?
Nilikuwa napitia fixture ya Simba Sports Club mpaka ligi itakapotamatika, na kwa ugumu wa fixture ulivyo, KMC na Simba wanacheza tarehe 11 ya mwezi wa 5.
Ndio. Ndio.
Simba huyu tarehe 14 atatakiwa kuwepo Dar es Salaam. Kwa ukija kuangalia hii fixture ilivyokaa ndani ya kuanzia tarehe 8 ambapo Simba atacheza Dar es Salaam dhidi ya Pamba, itabidi ndani ya tarehe 9 ama 10 awe amesafiri kuelekea Tabora, acheze mechi tarehe 11, tarehe 12 arudi Dar es Salaam kujiandaa na mechi ya tarehe 14 dhidi ya Singida Black Stars, halafu tarehe 15 ama 16 asafiri tena kuelekea Tanzanite kwa raha kucheza tena na Singida Black Stars.
Ndio.
Ni fixture ambayo, yani ni mwezi ambao Simba Sports Club watapita katika kipindi kigumu sana kwa sababu ya hizi safari na mbanano wa fixture, kwa sababu mechi zao sasa hivi ni after every 72 hours. Kila baada ya saa 72 Simba anacheza mechi, lakini ndani ya hayo masaa 72 kuna hiyo changamoto ya usafiri. Leo KMC kuwapeleka Simba Tabora, unaona tayari imeshawaongezea tena load nyingine, kwa sababu faida ambayo alikuwa nayo Kama Simba na KMC ingechezwa Dar es Salaam, it means tarehe 11 angecheza Dar es Salaam, angepata siku mbili za kupumzika kabla ya tarehe 14 kucheza tena Dar es Salaam ili asafiri kwa ajili ya mechi ya Singida Black Stars ambayo itafanyika Tanzanite kwa hiyo CRDB Federation Cup. So ni kipindi kigumu sana kwa Simba, ukijumlisha ndani ya hichi kipindi wana takriban mechi 14 maximum kama watafanikiwa kufika mpaka hatua ya finali. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Bad enough ni kwamba ikitokea Simba amefuzu kucheza fainali ya CAF Confederations Cup, fainali ya kwanza inafanyika tarehe 17 ama tarehe 18 ya mwezi wa 5.
Ndio.
Kwa hiyo KMC kuchezwa tarehe 11 mkoani Tabora tena unakuja kugundua kwamba Simba tarehe 11 atatakiwa kuwepo Tabora. Ajiandae katika siku 5 arudi Dar es Salaam kucheza mechi ya fainali ama safiri, kwa sababu kama Simba akifuzu fainali, Simba inabidi aanzie away ule mchezo wa fainali.
Finali inaanzia kule. Mwanza wewe.
Kwa hiyo tarehe 11 acheze KMC, tarehe 12 labda arudi Dar es Salaam, I mean acheze Tabora, arudi tarehe 12 arudi Dar es Salaam, labda tarehe 13 asafiri kwenda ugenini kwa ajili ya mechi ya tarehe 17.
Hiyo haitachezwa.
Unaona kabisa ni fixture ngumu mno.
Simba akifuzu finali hiyo mechi haichezwi.
So I think yeah.
Mechi gani itakuwa ichezwe?
Hiyo tarehe 11. Ah, inasogezwa mbele hiyo.
Fainali umesema tarehe 10 na ngapi wako?
Finali tarehe 17 ama tarehe 18?
17.
Kwa hiyo sio tarehe 14 ndio itapelekwa mbele kwa maana dhidi ya Singida.
Yaani Simba akiingia finali hiyo mechi ya tarehe 11. Siku 6 Simba awe Tanzania hapa, ana siku 2 kama si 3. Baada hapo aje safiri kwenda huko kama itakuwa ni Morocco au Algeria. Ah, hiyo inasogezwa mbele hiyo.
Maana hapa tukisema finali labda tarehe 18, ina maana tarehe 11 acheze, tarehe 12 arudi Dar es Salaam, asafiri tarehe 13 na tarehe 14, ajiandae siku 4 tu kucheza finali.
Kwani yani ni tarehe ni muda mfupi, kwa maana huo muda hautoshi wote acheze tarehe 11 afu tarehe 18 kwenda kucheza
Na hapo ni Algeria au Morocco.
Kuna event zinahitaji maandalizi.
fainali.
Hiyo ni finali.
Na
Finali ya CAF Confederations Cup maandalizi ya siku 4.
Wastala, ndio maana samani kidogo Wakanda.
Kiukweli yani kwa kuthaminisha mpira wa Tanzania, Simba Sports Club anahitaji muda mrefu wa maandalizi.
Samani kidogo Wakanda. Ndio maana sisi tunapiga kelele kuhusu bodi ya ligi na hii double standard ambayo ipo. Kwa sababu ukiangalia nguvu mbili sasa hivi wanakaribia wiki nzima kwako wewe.
Ndio. Nguvu mbili gani Simba?
Umeelewa? Wanakaribia wiki nzima wametulia tu, hawafanyi chochote, yani wanapewa favor fulani hivi. Unaona sasa hivi wana mechi 4 ambazo za viporo. Kitu ambacho wakati sisi tunacheza finali hatukuwa na viporo vinne. Yaani wanatengenezewa mazingira kama wanaelelewa, lakini mwisho wa siku unakuwa mzigo mzito.
Meja usisahau Yanga anacheza finali, ligi ilienda kuisha mwezi wa 6 tarehe 10, yani ligi ilisogezwa mbele.
Sasa kulikuwa na viporo vinne. Tunazungumzia viporo hapa.
Yani issue ni muda ambao nyie pia mlipewa favor.
Tunazungumzia viporo hapa, yani kwamba ana mechi 4 mkononi wakati wenzake wanacheza. Hii ni double standard ambayo baadaye inakuja kuwaumiza, baadaye inakuja kupiga kelele kuhusu hili. Kiukweli bodi ya ligi inatakiwa ifanye jambo. Sidhani wanatumia nini, calculator kupanga nanili hizi tiso wanatumia nini? Kwa sababu kama tunataka tuige, kama tunataka tupige hatua, lazima tuangalie wenzetu wanatumia utaratibu gani kupanga hizi ratiba. Tunasema ligi yetu iko nafasi sio ya kwanza, sio ya pili, ya tatu.
Wenzetu ambao ni kina nani na Bimenye?
Yaani walioendelea, tunaambia ligi yetu iko nafasi ya ngapi kwenye ubora?
Ligi namba 1 ni Misri na wamekuwa na viporo kadhalika.
Viporo vya hivi. Yaani kwamba
Yaani mwaka huu
Ligi
yani viporo vya hivi vinne
Misri na Egypt.
tumtajie ligi zilizotuzidi: Misri, South Africa.
vingapi?
Na
Aya, niambie ligi haina viporo.
Viporo vya hivi, viporo vinne, viporo vinne.
Misri mwaka huu Misri ndo afadhali kidogo wamepunguza idadi ya viporo.
Nikumbusheni.
Lakini mpaka mwaka jana Zamalek waligoma kucheza mechi za mzunguko wa pili kwa sababu ya viporo ambavyo zaidi ya viporo 5 walikuwa
Basi
Tena Wastara,
navyo
kweli basi kama
issue
Al Ahly.
ndio hivyo basi ligi yetu itakuwa nafasi ya kwanza.
ya Misri ilipofika,
Kama mpaka Misri viporo vipo vya hivi, basi ligi yetu si nafasi ya kwanza.
yani issue ya Misri ilipofika kiasi kwamba sasa hivi ligi tu imechelewa kwanza, kiasi kwamba sasa hivi wamejaribu kutafuta namna ya kutengeneza faida hizi timu imeshindikana, kana kwamba Pyramids anasafiri Jumanne, ilibidi Jumamosi achezeshe kikosi B kicheze mechi ya ligi ili asafiri kwenda kucheza mechi ya kimataifa.
Wakanda point ni kwamba yani au hoja ni kwamba wenzetu wanaweza wakakaa wiki nzima timu isicheze.
Kabisa inawezekana.
Basi kama ndio hivyo ligi yetu basi nafasi ya kwanza.
Sawa, ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa katika ratiba mbalimbali ambazo zipo, kukianzia katika kombe la shirikisho ambako Simba anaiwakilisha Tanzania huko, lakini kadhalika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara na CRDB Federation Cup na vile ambavyo vinaendelea. Mwakilishi wa Tanzania Simba amepelekwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule Tabora kwenye mechi ya Mei 11 dhidi ya kikosi cha KMC FC. Wakanda hapa anazungumza kwamba kama Simba akitoboa kwenda katika hatua ya fainali, Basi tutarajie mechi hiyo tarehe 11 ikapigwa kalenda ili Simba apate nafasi ya kujiandaa kwa ukubwa zaidi. Maoni yako asante nayaona kupitia kule Wastara 24 ambayo unatuandikia hivi sasa, na watu mbalimbali wanaandika. Nimekuona Mateme Boniface anasema Boniface Magege kutoka Geita Msalala, naitakia Simba yangu Jumapili maandalizi mema, ushindi wa magoli 2. Lakini Tumsifu Mongela anasema Singida na KMC wana jambo lao kwa sababu Singida katolewa muungano ili kujipanga na mtu, na KMC kapeleka mechi Tabora, naye ana jambo lake. Kwa hali hii kuna mtu atamaliza msimu bila kombe, ameweza kuandika hivyo. Mwamjengwa Alex anasema hawafati kutoboa, wanafuata biashara hao KMC. Lakini Eliab Alois anasema kutokea Makingu Singida na kupata live kupitia channel 384 hao KMC hata waende Uganda watafungwa tu, ameweza kuandika ujumbe wake hivyo. Suleiman Nkajole ka Sauti ya Simba anasema niko Singida Kibaoni daraja jipya, hao KMC hata waende mwana kipigo ni kipo kipale pale. Ayubu anasema Baraka kutokea na Moshi Kilimanjaro, kwangu mimi naona njia nyepesi sana kwa KMC kutoboa ni kikubwa kuwa na energy ya kutosha, na Simba ukimweza kumfunga goli dakika za mapema na ukafanikiwa kuziba chansi zenye hatari ni rahisi sana kwa ushindi. Official Gangala nimekuona, Suleiman Mkajole pia nimekuona, Abura Lukumu nimekuona, Jafari Kopo, Mama Abu 78 anasema kutokea Mboni Tanga, wanahangaika watapata mapato tu, ile kipigo kiko pale. Kazumba Junior, Nogile Kaiza pia nimekuona hapa. Mahimbo ameandika pia. Missy Priscilla anasema huyo Nsajigwa ni Simba damu, mfuatilie akiwa anazungumzia Simba akiweza kuandika hivyo. Emmanuel Gwau wa Geta North Manyara anasema itakuwa ni mpira wa patu patu kwa sababu kiwanja sio rafiki kwa wote. Justin pia nimekuona ambaye umetuandikia hapa, asante pia. Juju Hair Cutting anasema nawapata kutokea Mwenge, sauti ziko juu kabisa, asante sana. Lakini nasema nimemuelewa sana Nsajigwa, hawa Singida Black Stars wapo kwa ajili ya kuisaidia point timu X ili endelee kuchukua ubingwa wa Tanzania bara. Hii ni Kipenga EastAfricaRadio, tunakwenda katika mapumziko mafupi, tutarejea hapa, bado tunayo mengi ya kuyaangaza. Usitoke, endelea kusalia nasi. Tamati ni majira saa 7 kamili za mchana.
Kipenga Xtra. Kipenga Xtra.
93.7, 93.7 EastAfricaRadio Arusha.